Haya makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka, namba 12, mahali ujumbe wangu. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Underline vinara saba. Namba saba imetajwa. Namba saba imetajwa. Okay. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi iliyokuwa funika miguu na kufunika na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Nayo ilikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali mwenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liling'aa kwa nguvu. Na nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa roho mũthenya wa Mwathani, na ngĩigua mũgambo mũnene na thutha wakwa o ta wa coro, ũkiuga atĩrĩ, ũrĩa ũkuona-rĩ, andĩka mbuku-inĩ, ũcoke ũtũmĩre makanitha marĩa mũgwanja, wa Efeso na wa Simurina na wa Perigamo na wa Thuatira na wa Saride na wa Filadelfia na wa Laodikia. Ngĩkĩhũgũra nyone mũgambo ũcio wanjarĩria. Ndehũgũra ngĩona mĩtĩ mũgwanja na kĩhangĩro ya kũhangĩrwo matawa na thahabu. Na mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ ngĩona kũrĩ wĩho ahana ta mũrũ wa mũndũ, ekĩrĩte nguo ĩmũkinyĩte o nyarĩrĩ, na akeoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ, na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte o ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua, ikerũha o ta ira. Namo maitho make mahuanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, gĩgathera ta kĩrahĩa gĩa thithi wa nyũngũ ya ũturi. Na mũgambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩagwete njata mũgwanja, na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnoore mĩena yerĩ. Naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make, ngĩikara ta mũndũ mũkuũ. Nake akĩnjigĩrĩra guoko kwa ũrĩo, akiuga, tiga gwĩtigĩra, nĩ niĩ wa mbere ona no niĩ kũrigĩrĩria.
Jina la Bwana liinuliwe. Asante. Tunaweza piga tu makofi mazuri ya kusema asante. Thank you Jesus. Oh God Almighty. Baba, nipe neema ya kunena jinsi wewe ulivyo na nikubariki mbele zako katika uwezo wako Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Yohana tunasema ya kwamba akiwa katika kisima cha Potifa, na ufunuo huu ulitoka kwa Mungu ukashuka kwa Yesu, ikakuja sasa kwa Yohana. Can I repeat myself? Ilitoka kwa Mungu ikashuka kwa Yesu, Yesu akaachilia ufunuo kwa Yohana. Maana naona ya kwamba aliangalia Yohana akaona ya kwamba Yohana anaweza beba uzito wa yale mambo ambayo atakayoyaona. Amina. Amen. Kuna mtu anaweza penda kuona Mungu macho kwa macho, kumuona maitho kwa maitho, yaani muonane na yeye. Ni wangapi? Okay, tuweke chini. Au wengine ambao mmekosa kuinua, tuinue mikono wale wamekosa hawakuinua. Kuna sababu nasema hivyo. Kuna sababu hawakuinua. Thank you very much.
Mungu hauwezi kumuona macho kwa macho, na ukimuona unakufa. You die. Hata kama ananitumiaga kwa uwezo wa jina lake, hata watumishi wale wakubwa kiasi gani, alinena kwa neno lake hivi, ndio leo ujue tunamuitaga akuje, na kuna process yake ya kuja. Haleluya. Lakini anasema katika neno lake, isipokuwa tu wakati Miriam walimuinukia Musa, alisema yeye huongea na Musa ana kwa ana, lakini wale wengine ni kwa ndoto na maono na sauti. Bwana asifiwe sana. Now this man of God ametumwa kwa kanisa la Asia, na haya mambo yanatumwa kwa kanisa saba. Asia ndio continent iliyo kubwa sana. Am I right? Asia dunia mzima, it is the biggest continent. Is it Timothy? I'm right? So ile continent ndio alikuwa ametumwa in the seven churches. Ukamilifu wa Mungu anapouachilia hata unabii, wakati ananena na mtu akikukanya dhambi, anakuambia ukiacha hii nitakufanya hii. Hiyo ndio ukamilifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunaombea hata manabii wetu ya kwamba watakuwa naachilia the complete message to us hata mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo huyo ni Mungu wa rehema, hivyo ndivyo alivyo. So alituma kwa makanisa saba. Why? Kwa sababu gani? Yeye ni Alpha na Omega. Yaani yeye ndiye mwanzo na yeye ndio katika ibada ya siku ya leo. My God. Bwana asifiwe sana. Na nilizungumza nikuambia kwamba kuna watu wameokoka na wanafanyaga mtu kuwa alpha. Ndunajigua njuge wega. Kuna watu wameokoka lakini wao Mungu wao ni alpha. Why? Wakati ambapo Mungu atawafanikisha wabarikiwe, ama Mungu akose kutimiza kile walitaka watimize, hakuagi omega kwao. Can I say it again? Letter R in the alphabetical order, where is it? Inakuwaga O, omega. Shida watu wanasema omera, nasema omega. Unajua watu, ukitaka kujua watu wanakaa ka kitu kanakuja, sitaki kusema nikausingizi. Nasema O badala ya kusema omera. Alpha ni kusema ya kwamba ameshika mwanzo na ndani ana mwisho. Can I say something, my brother, my sister? Mungu aliyekuwa pamoja nasi Mwamuthoni Januari ndiye yeye ako katikati nasi mwezi wa 7. Aliyekuumba Mama Junior ni yeye tu anakuponya. He is the Alpha today. Can I get somebody ambaye Mungu wa mbinguni ambaye yuko ndani yake? Na Mungu anisaidie sana, na pia wewe akusaidie ya kwamba tukimfanya yeye ni Alpha hata Omega, the completion of God, ukamilifu wako, yeye awe ni yeye. Ninasema hivi watu wa Mungu, maana nahitaji niweke kichwa tu nimalize, ya kwamba kuna ndoa zilimaliza, zilianza na Alpha, zilianza na hapa katikati. Hapa ndio ninataka tuje sasa. Si tuko katikati ya mwaka? Amen. Ninaona Mama Abi vile umeniangalia vizuri. Hapa katikati ndiko unaangaliaga huyo mtu alikuwa unamwambia ndiugaga we mutwe mwega, ndionaga ta we sawa we sober. Hapa katikati ndio he problem, but is a process. Kanisa la Mungu, kuna watu walifungua biashara na Mungu alikuwa Alpha. What do I mean by Alpha? Nasema ya kwamba ulianza na Mungu sana. Hata.
Hata ulikuwa unatoa fungu la Mungu, fungu la kumi sana. Hata sio hiyo tu, hata ungeita tu mshirika umtolee ushuhuda. Oh, I thank God Almighty for what God have done for me. My business, God have applied my territories. I've seen the hand of God. Lakini wakati ambapo kanjo itakuja, nasema kanjo za kiroho zikiingia, wajoji, huyo Mungu ni alfa katika ndoa. Leo ninawamwagia, ninanena mafuta itakuwa juu yenu, na yeye atakuwa yeye ambaye alikuwa alfa Januari. Matigari magai, wale tulianza kanisa na nyinyi na wale wameingilia katikati, mumefanya jambo la busara. Si niwaambie tu ya kwamba Ngai ũrĩa warĩ na ithuĩ nowe wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũcio ndagarũrũkĩte. Tigai kuona ta acenjetie, tigai kuona ta tũtiganĩirie. Gatagatĩ-inĩ nĩ harĩ mwaki, katikati kuna kuwaga na moto. My Father, katikati ndio watu wanafikaga mwezi wa 6, ya 7, ya 8, wanaanza kuona yule Mungu ambaye walikuwa na yeye mwanzo siye Mungu wa kweli, na kwamba aliwaacha. Aliwaandikia makanisa 7 kwa sababu namba 7 ni ukamilifu wake, ili ya kwamba aweze kuwarekebisha katika njia zao. Tuachane na makanisa. Alipomnenea na sauti, Biblia inasema ya kwamba akasikia, akageuka, aangalia hii sauti inatoka wapi. Alipoangalia aliona mtu mwenye mavazi meupe. I thank God today I'm in white. Father, thank you Jesus. Leo white si mingi kanisani. Leo white si mingi sana. Leo maua ni mingi. Akaangalia, akaona ya kwamba kuna vinara 7 zilizo za taa. Kumaanisha ya kwamba 7 mwangaza ulikuwa umemzunguka. Nuru ya Mungu wa mbinguni imemzunguka. Gaide daduma. Yeye hapungukiwi. Hata giza kama yeye ndiye aliumba, alifurahishwa na mwangaza. Amen. Ile vinara 7 vya taa vinaashiria nini katika ukamilifu wake Mwenyezi Mungu? Mungu ni nuru. Mungu ni mwangaza. Zote vinara zile 7 zilizomzunguka yeye ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, amezungukwa na mwangaza. Yeye anapenda mwangaza. Angalia mtu mwambie yeye amejawa na mwangaza. That means hakujificha. Can I say something? Because I want to prophesy of somebody ya kwamba unaweza kuwa mwezi wa Januari mpaka mahali tumefika kuna giza totoro katika maisha yako. Yeye ambaye unamfuata, kuna ukamilifu wa vinara 7 vya taa yake iliyomzunguka. Na kanisa hizi 7 vinaashiria kwamba nuru ya Mungu ikaweze kuwa juu yao. Am I right? Ni ombi langu ya kwamba nusu ya mwaka mahali imebaki, enda na nuru. Ai, kama ukamilifu, yeye ni mkamilifu. Nimekwambia ni utangulizi tu simple. Hakuna mambo magumu ambayo unayanena, ni ya kwamba Mungu atembee na wewe na nuru. Ukienda kanisani, enda na nuru. Angaziwa na mwangaza wa Mungu wa mbinguni. Na zile vinara 7 kwa tafsiri zingine iliashiria makanisa 7.
The seven churches. Seven. So in the Church of Ark of Apostles, God needs the light. Hapa anahitaji mwangaza. Akituangalia katika mioyo, angalia maisha yetu, aone mwangaza. Akiangalia wachungaji, inamaanisha vinara saba, the seven churches. Hiyo ndio ilikuwa inaashiria vinara saba, nuru na kanisa. Kwa hivyo kanisa inahitaji kwenda na nuru na mwangaza. Si tutembee na mwangaza wa Bwana, na mahali popote shetani anajaribu kuleta giza ishindwe. Na ninaomba ya kwamba kila mmoja mahali hapa usikubali giza katika maisha yako. Haleluya. Giza katika maisha yako. Uachilie Mungu wa mbinguni aachilie nuru. Ombi langu ni ya kwamba katika neema yake ya mafuta ya siku ya leo, ya ile siku ya leo, itume tu maisha ya mtu iwe na nuru. Okay? Si nitoke hapo. Hiyo ingine akaona macho inakaa miali ya moto. Ninataka kwenda katika hiyo namba ingine saba. Ndio niwaelekeze mahali ambapo tunamalizia. Akadhihirishiwa nyota zilizokuwa katika mkono wa kuume. So the right hand, mkono wa kuume wa Mungu inamaanishaga nini? Rĩrĩa twĩraga Ngai witũ tũnyite na guoko kwa ũrĩo. Guoko kwa ũrĩo kwa Ngai kwĩ hinya. Njarie hanini. Nĩkuo kũrũaga mbara. Nĩkuo kwĩ hinya wa mbara. Inamaanisha ushindi katika vita. Bwana asifiwe sana. Na hii mkono ya right tikuo kwaragia kĩrathimo thĩinĩ wa maandĩko. Ũngĩnyitwo na guoko kwa ũrĩo nĩ kũhotanĩrwo mbara. Guoko kwa ũrĩo kũmaanishaga atĩrĩrĩ, gũtũũra matukũ maingĩ. Am I right? Si wasomi wanisaidie. Kushikwa na mkono ya Mungu ya kulia ni ushindaniwe vita, ni mkono wa ushindi. Andika hiyo. Mama Junior, tunakuja kwako Thursday na mkono wa ushindi. Unajua wa Mama Junior ni wale ambao tulianza ushirika na wao zamani, lakini kwa sababu ya huduma hapa na pale, na ni sawa. Hii mkono ambayo ni ya kulia ni ya ushindi wa Baba. Pokea ushindi wa Mungu. What do I say? Nasema nini? Kwa sababu kuna watu hawanielewi. Nasema kuanzia hii nusu ya mahali tumefika, mafuta ya siku ya leo mkono wake uwe juu yako. Yaani nguvu za Mungu ama ushindi wa Mungu uwe juu yako. Can I say it again? Ya kwamba nguvu za mkono wake wa kulia zikusaidia kwamba kama kuna mambo yalikuwa yanakulemea yaanze kusambaratika.